Mchezo umemalizika katika dimba hili la Sokoine na Namungo Sports Club wanaibuka na ushindi wa bao moja, bao lililofungwa na Fabrice Ngoi mapema tu kipindi cha kwanza. Ushindi mwingine tena katika dimba la Sokoine. Pengine mipango ilikuwaje kwa kipindi cha kwanza, mnapata bao mpaka kipindi cha pili mnaondoka na alama tatu katika dimba la Sokoine?
Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa very tough. Kikubwa ambacho lazima niseme kweli, mimi napenda kusema ukweli. Mimi sipingi watu kucheza mpira saa 8. Lakini kama hali ya hewa inakuwa ni jua kali, basi tufanye kama vile mvua imenyesha sana, mechi imeahirishwa, ili hao vijana wasicheze. Vinginevyo hatupati kile kitu ambacho tunakipata, wanateseka sana. Lakini all in all, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na tabu hiyo ambayo nimeisema, ambayo na leo nairudia kuisema na nitaendelea kuisema, ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu hicho tulichokipata. Tumepata alama tatu ugenini, haikuwa rahisi. Nilisema toka jana kwenye press kwamba tunacheza na timu ambayo imepoteza michezo miwili nje na kuja kujiuliza nyumbani. Lakini niliwaambia kwa kuwa kuna kazi na sisi tuko tayari kwa hiyo kazi. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwashukuru vijana wangu kwa kazi walioifanya.
Asante sana coach. Mchezo umemalizika lakini mmepoteza kwa maana ya mchezo huu ambao nyumbani leo mmefika tu katika mechi ya kwanza, uwanja umeruhusiwa kuutumia, mmepoteza. Pengine changamoto ilikuwa wapi kocha?
Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, yameumiza wote kusema kweli, yameniumiza mimi, yameumiza na wachezaji wangu, yameumiza washabiki, lakini ni jambo kubwa ninalolihisi mimi sisi leo uchovu. Bila shaka hata mechi unaona tumeicheza, lakini haikuwa kwenye ni performance nzuri ambapo ile tunayoicheza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni uchovu leo sisi umetuumiza. Unajua ndani ya siku 8. Sasa inakuwa kidogo ngumu, afu tunasafiri na misafiri yetu, wewe unaifahamu gari zetu. Lakini ni yote ya yote ndiyo game. Yeah.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.